Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani, lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Hii hapa ni Habari Kiganjani, karibu sana. Leo tunakwenda kuzungumza na mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM anayewakilisha wilaya ya Butiama, na hasa yeye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na sakata zima la Humphrey Polepole ambaye alikuwa balozi, ambaye kwa sasa ni mstaafu aliyetangaza kustaafu kwa njia ya kujiuzulu. Tutakwenda kufahamu mengi kupitia mzee huyu ambaye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa. Mzee, nataka kwanza tuanze kuzungumzia ishu ya Humphrey Polepole kuanzia alivyojiuzulu mpaka hivi sasa na trendi nzima ya mambo mpaka baadaye pia na yeye baadaye kuzungumza na waandishi wa habari kwa njia ya mtandao. Sasa tutaanza kuanzia alivyojiuzuru mpaka hivi jana baada ya yeye kuwa amezungumza na waandishi wa habari. Tukianza na yeye kutangaza kujiuzuru sasa, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako?
Kujiuzuru ni haki yake. Kama ameshindwa kazi au kazi imemlemea, anaweza kujiuzuru. Kwa hiyo ni haki yake ya kujiuzuru. Maoni yangu ni kwamba huu ni upande mmoja umesema mapungufu, upande wa pili haujasema, kwa sababu yeye ni kama anailaumu serikali. Basi tusubiri serikali itasema hayo aliyoyasema ni kweli au ni ya kwake tu.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba yale aliyoyazungumza ni ya kwake binafsi.
Ndio ya kwake tu hayo, sababu ya upande wa pili haujasema.
Oh.
Kama upande wa pili ungesema, tungelinganisha yale ya kwake na haya ya serikali anayosema serikali imempuuza. Siwezi kusema hayapo au hayapo, ndio maana nimesema kwamba ni upande mmoja. Sasa mambo yakizungumzwa upande mmoja, huwezi kuyatolea maamuzi.
Okay.
Unayatoa maamuzi ukisikia sehemu yote mbili. Inawezekana anazungumza ya kwake peke yake, inawezekana ni ya kweli, lakini yawe na mshiko kwa upande wa pili. Nadhani hasomi katiba. Katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya kupata mgombea urais inafanywa na mkutano mkuu wa taifa, na mkutano mkuu wa taifa ndio chombo peke yake kinachoweza kubadilisha kanuni. Jambo lolote linalotakiwa kufanyiwa mabadiliko ni mkutano mkuu wa taifa ndio unaobadilisha, na inaweza ikafuta chochote kilichoko mle kinachoonekana kinahitaji kufanyiwa marekebisho. Mkutano mkuu unaweza kufuta na kuandika kitu kingine, na hiyo ndiyo katiba ilifuatwa na mkutano mkuu, ndio yenyewe mkutano mkuu ndio wenyewe unaoweza kubadilisha na ndio wenyewe unaweza kufuta lolote lilomo mle na kuweka lingine mbadala. Kwa hiyo wanaposema kwamba hakufuata kanuni, hakufuata taratibu, asome katiba. Mkutano mkuu una mamlaka gani kuhusu mabadiliko ya katiba, kuhusu mabadiliko ya kanuni? Asome aone.
Kwa hivyo
Ile ilikuwa ni halali kabisa, tulibadilisha. Na ndio kazi ya mkutano mkuu. Kwa hiyo anaposema kwamba haikufuata kanuni hiyo, sijui kanuni anaisoma wapi, mimi sijui. Aenda asome kazi ya mkutano mkuu wa taifa ni nini, asome hiyo.
Kwa hiyo unataka kudai unataka kusema kwamba mkutano mkuu una mamlaka yote ya kufanya maamuzi kama ambavyo imefanya kwa kumpitisha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi hivi.
Ndio kabisa kabisa.
Kwa hiyo sasa Humphrey Polepole ni kwamba kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba Humphrey Polepole amejielekeza vibaya.
Hasomi katiba. Kama anaisoma basi anaisoma vibaya, hajaisoma sawa sawa.
Lakini kumbuka Humphrey Polepole amewahi kuwa mtu mkubwa sana ndani ya chama na ameshika nyadhifa kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, na amewahi pia kuwa msemaji wa chama hicho kwa ngazi za juu kabisa. Lakini pia mbali na hapo ameshika nyadhifa kubwa pia ndani ya serikali. Anaweza kuwa haijui katiba ya chama chake ambacho yeye amekuwa kiongozi wa juu kabisa.
Kwa mawazo haya aliyosema ni kwamba ila anasoma vibaya au haelewi, lakini kama anaelewa, nasikia amesoma, sina hakika amesoma namna gani, lakini nasikia amesoma. Sasa unajua kusoma nako kuna mambo yake. Labda amesoma utamaduni, mimi siwezi kujua. Labda amesoma sheria, mimi siwezi kujua. Sijajua alisoma nini huko. Lakini mimi najua, hata mimi nasoma katiba inasemaje kuhusu mkutano mkuu kwenye uchaguzi, kwenye mabadiliko ya katiba inasemaje? Ni nani, ni kikao gani kinachoweza kubadilisha? Ni mkutano mkuu wa taifa.
Okay.
Sasa anaposema kwamba katiba haikufuatwa, sijui ni ipi. Kama aliona kuliko na mabadiliko yamefanywa mule, yamebadilishwa kwa utaratibu upi? Hata kama anasoma sawa sawa ataona. Kama tunao uwezo, kama mkutano mkuu tunao uwezo kufuta hata yale yaliyoandikwa mule tukaandika mengine. Hiyo la kuteua mgombea nayo inatushinda? Haiwezi kutushinda. Sio, hatuwezi, mkutano mkuu hauwezi kushindwa. Unabadilisha tu.
Polepole anadai kwamba huu mchakato ambao unafanyika au unafanywa na vyama hasa chama chake cha Mapinduzi ni kwamba ni mchakato ambao ni mtakatifu, mchakato ambao unahitaji wanaotaka kugombea nafasi hiyo au kupitishwa kugombea nafasi ya urais na Chama cha Mapinduzi kwanza wawe wanyenyekevu, lakini pia kuna hatua ambazo huwa zinafuatwa.
Utaratibu wa kupata mgombea una mchakato wake. Jina linaletwa. Kwa hiyo ni mchakato ulifanyika. Kwa hiyo kila hatua huwa inafika na mchakato, na kila wakati inalingana wakati gani mchakato unafanyika. Kinyume cha kufuata katiba ndio unaweza kuleta shida, lakini kama katiba inafuatwa inafanya mabadiliko, hakuna jipya wala hakuna geni kwenye hilo. Hayo mawazo ya kufikiri kwamba mkutano mkuu ulikosea siyaoni mimi, siyaoni kabisa kabisa, sababu kama ni akidi ilifika, ewe maelekezo yalifanywa yakafuatwa, mabadiliko yalifanywa yakafuatwa. Kwa hiyo hakuna kitu kilicholeta pale nini. Lakini kuna jambo moja nimelisikia Polepole anasema kwamba yeye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi bado. Sasa hapa sisi tunajiuliza, Chama cha Mapinduzi kina vikao vyake unavyoweza kusema mule ndani mkajadiliana kwamba hili si sahihi kwenye kikao, sio barabarani, sio kwenye pombe, kwenye kikao cha chama. Sasa anaposema yeye bado ni mwanachama, tunasema mbona kama ni mwanachama haya, mbona hayapeleki kwenye chama huko wakajadili? Kwa sababu nasikia alikuwa balozi, balozi ana vikao vyao vya chama, ana vikao hata wakati wa mwisho wa mwaka huwa wanakuja, vikao vya chama vipo, shapitia utaratibu huo. Lakini unapozungumza ukiwa nje ya vikao vya chama, tafasiri yake sisi tunachukua kwamba wewe unazungumzia kwenye pombe.
Ni mkaidi.
Siwezi kujua ni mkaidi, lakini tunasema hiyo hotuba anaitolea walevi wanatoa kwenye barabara huko. Lakini kama ni mwanachama, kama nilivyosema, bado alete kwenye chama huko, vikao wanavijua. Ubalozi una vikao, matawi yana vikao, kata ina vikao vya chama hivyo, wilaya ina vikao, na ana nafasi kuingia kote huko mpaka mkutano mkuu wa taifa. Sasa kwa nini anazungumzia nje alafu anasema yeye ni mwanachama? Na anajua labda amekwisha toka kwenye chama, mimi siwezi kujua. Siwezi kujua.